Nahisi macho yangu yanawasha sana. Jamani, mbona sioni vizuri? Mume wangu, macho mwenzio, sioni. Mume wangu, macho, sioni kitu mwenzenu.
Dokta, ni kweli imefanya kazi.
Mume wangu, macho hayaoni.
Nimemsikia mke wangu akilalamika kuwa macho yake hayaoni sasa. Asante sana.
Nilikueleza Bwana Razaki, hiyo ni kemikali mbaya sana na macho yake kamwe hayatapata tena uono. Sasa fanya mpango tumalizane basi hicho kiasi kilichobaki.
Dokta, ondoa mashaka kuhusu hilo, na nikuahidi nitakulipa mara mbili ya tulivyokubaliana. Leo hii jioni nitahakikisha muamala unasoma. Asante sana dokta, lakini pia itabidi tuonane kwa ajili ya kupongezana zaidi. Chau, mke wangu, nini tatizo? Unasema huoni?
Ndiyo mume wangu, sioni chochote mbele. Yaani baada tu ya kuanza kuoga nashangaa tu macho yangu yamepata ukungu. Mume wangu Razaki, sioni.
Jitahidi kutazama. Hizi ni ngapi? Acha utani Chau.
Razaki mume wangu, kweli sikutanii, sioni chochote mbele. Nipeleke hospitali.
Shemeji, pole sana kwa matatizo uliyoyapata. Ingawaje vipimo havionyeshi tatizo lolote lile. Nahisi yawezekana haya yakawa ni mambo ya kurithi katika familia, au pia hivi vyombo navyo kuna muda vinakuwa na mushkeli. Lakini mimi kama daktari ambaye naishi nanyi kama familia, nitahakikisha nalitazama hili jambo kwa umakini na ukaribu na kwa uwezo wangu wote, shemeji yangu. Walau nitakusaidia uweze kupata kuona tena.
Tatizo la kurithi kivipi? Hapo sijakuelewa dokta. Mbona sina ndugu yoyote ule mwenye matatizo ya upofu? Jamani, hii hali mbona inanichanganya?
Ah, mke wangu, lakini nadhani ungemsikiliza dokta. Swala la kubishabisha mimi naona halina maana yoyote. Daktari yeye anajua zaidi kuliko sisi. Zinduna mpenzi wangu, leo nina furaha isiyo na kifani. Nimefanikiwa kutegua kile kitendawili chetu cha siku zote.
Kitendawili gani ulichokitegua? Acha saundi, mimi msimamo wangu ule ule, maisha ya kuzini staki, naijua dini, kwetu nimelelewa vyema. Kama unataka nioe mke wa pili, wewe ndo utajua unafanyaje.
Zinduna, kila kitu kimekwisha sasa. Mwanzoni nilikuwa na hofu kwa sababu Chau anakufahamu. Nisingeweza kumwambia namuoa Zinduna na yeye akaridhia, kwani ni watu mnaofahamiana. Lakini kwa sasa Chau haoni tena, na hata kama nitakuoa sintamwambia kama nakuoa wewe. Itakuwa nafasi rahisi ya wewe kuingia kwenye ile nyumba na mimi na wewe tufurahie maisha kwenye lile nyumba la kifahari. Lakini zaidi kuhakikisha mali zote za Chau tunazichukua zinakuwa mikononi mwetu, na tuame kabisa hii nchi, twende tukaishi hata huko Paris, nchi za watu waliofanikiwa na wenye furaha.
Chau waoni? Kivipi vipi? Mmemscorpion, mmemtoboa macho?
Hapana, kuna rafiki yangu mmoja daktari, nilicheza naye mchezo. Alinipa kemikali fulani ambayo nilimchanganyia kwenye maji ya kuoga, na siku aliyoenda kuoga hapo hapo alianza kupiga kelele kuwa haoni, haoni, na ndivyo ilivyo mpaka leo hii, haoni macho yake.
Kwa hiyo hii ndiyo nafasi ya pekee ya mimi na wewe kufurahia maisha kwenye ile nyumba. Kwani kumbuka mimi sina fedha. Nisingekuwa na uwezo wa kujengea nyumba kwa haraka. Ni lazima tuanze kufurahi maisha pale pale.
Hilo sasa ni wazo zuri. Yaani Razaki, yule Chau ameachiwa utajiri mkubwa sana na wazazi wake, halafu binti mdogo. Yaani sisi mabinti wenzie wote tuna wivu naye. Binti mdogo ana gari, ana maisha, hawazi hela hela ndogo ndogo hizi za mawazo mawazo. Sisi nakwambia tunakimbizana na hela madeni kila siku, lakini mwenzetu kashavuka huko. Tulikuwa tunatamani maisha yake. Sasa umenipa nafasi ya mimi kuingia kama haramia kwenye maisha yake, kuchukua mali. Atakoma, nakwambia tunavamia woyo.